Mume wangu, una shida gani?
Timotheo wa kwanza 5:8 panasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza watu wake, hasa watu wa nyumbani mwake, ameikana imani na ni mbaya kuliko asiyeamini. Leo nimeanguka, siwezi kukutunza wewe, siwezi hata kuitunza familia yangu. Nimetoka shambani nimechoka, mjini nimezunguka, kazi hakuna. Mimi sifai kuitwa mwanaume tena.
Mfalme wangu, Zaburi 33:18 inasema hivi: Bwana yu karibu na waliovunjika moyo, huwaokoa waliopondeka roho. Huu sio mwisho wako.
Mathayo sura ya 25 mstari wa 26 na 27 panasema, mtumishi mvivu na mbaya, ungepaswa kuweka fedha yangu. Hata maandiko yanasema mtu asiyeweza kutunza watu wake hana maana. Mimi nimejaribu lakini nimekosa matokeo.
La hasha. Zaburi 37:23 hadi 24 inasema, Bwana atathibitisha hatua za mtu apendezwaye naye, ajapokuwa akianguka, hataanguka kabisa. Kuanguka sio mwisho wako, mfalme wangu.
Mhubiri 4:13 panasema, heri maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu. Lakini mimi hata hiyo hekima sina. Sina kitu, sina mafanikio, sina thamani.
Hapana, mfalme wangu. Mhubiri 9:16 panasema hivi: hekima ni bora kuliko nguvu, lakini hekima ya maskini hudharauliwa. Dunia inaweza ikakuona huna, lakini mimi najua wewe ni zaidi ya hali yako.
Methali 16:9 panasema, moyo wa mwanadamu hupanga njia yake, lakini Bwana huongoza hatua zake. Labda mimi njia yangu si sahihi, labda mimi si mtu wa kufanikiwa.
Mfalme wangu, Yeremia 29:11 panasema, maana najua mawazo ninayowawazia, mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Wewe haujaumbwa kushindwa.
Lakini ukweli unabaki, siwezi kukupa hata maisha unayostahili.
Heri wawili kuliko mmoja, maana wakianguka mmoja atamwinua mwenzake. Mhubiri 4:9 hadi 10. Mimi siko hapa kwa sababu ya pesa, bali kwa sababu ya wewe. Wakorintho wa kwanza 13:4-7 panasema, upendo hufadhili, huvumilia, haukati tamaa kamwe. Nitakuwa na wewe katika kila hali, njaa, kazi, mateso, tutapitia pamoja.
Vipi kama kesho nitashindwa tena?
Tutajaribu tena na tena na tena.
Tutafanyaje?
Kila siku tutaandika mabarua kwa pamoja, kwa imani. Maana Mathayo 7:7 panasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Na usisahau hili mume wangu, nakupenda kwa maana upendo hutoka kwa Mungu. Maisha haya tutayapitia pamoja, kwa maisha ya sasa na maisha ya baadaye.